For you are loving God, you are a faithful God. You deserve our worship this morning. You deserve to be praised, our God. That's why we praise your name. That's why we lift up your name. Yes, Lord, you alone are worthy, Master, this morning. Great are you, O Lord. Great are you, O Lord.
Come on, somebody, lift your voice. Contend for your life. Contend for your destiny. Contend for your business. Shaka pakata makapa. Yosokoponya. I command every chain be broken. Every embargo be broken. In the mighty name of Jesus. Lord, I thank you and I give you glory. I give you honor, mighty God. I give you honor, mighty God. Come on, somebody. Lift your voice and pray. Lift your voice and pray. Lift your voice and fight. Shaka pakata pakata. Yosoka lepia daga. Yokopia nakula petia kula. Liokopa tema katiapa. Yosoko ponya taya. Yokoponya mandega. Yosota pata pete kata. Liokopa kata makaliama. Yosoka pakata. Everybody gives way. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, I give you praise. You are faithful, you are mighty. You are great, you never change. I worship you. I thank you for this time. Oh, be lifted. Oh, be glorified. I pray that you are let come power to transform, to heal, to set us free. Let the sick be healed. Let the afflicted go free. Let your oppressed, Lord God Almighty, be relieved. Let the pain die natural death. I worship you. Let the death be broken. In the mighty name of Jesus. Your word is forever established in heaven place, in heaven. Let me so even today. I worship you as for revelation, as for utterance. You are God alone. You never change. I thank you for breakthrough. I thank you for new tongues. I worship you. I worship you. I worship you. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hapa Mombasa. Yesu ni Bwana, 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 hapa Nyali. Mshindi wa vita juu ya shetani, nguvu za giza zimeshindwa kabisa. Yesu ni Bwana. Oh, haleluya, milele na milele.
Amen. Yesu ni Bwana hapa Nyali West. Nguvu zote za giza zimeshindwa. Nasema hazitainua kichwa kwa njia zako siku ya leo. Kila every weather element shall vomit them out in Jesus' mighty name. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able. Abound towards me that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Itakuwa sehemu yako. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Maria. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwamba umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Na kuna shujaa wengine hapa, pigia Bwana wa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana kwa Bwana wabariki. Naweza tukaketi, tushike neno la Bwana. Naomba tuketi vizuri, usikae kama kondoo ambaye hana mchungaji. Kaa vizuri. Kama kuna kitu kwa mbele ukikalia itakuwa vizuri na itakuwa na wakati mzuri wa kushiriki neno la Bwana pamoja kwa ufupi, naye Bwana atabariki maisha yako. Oh Jesus. Oh my Allah. The book of Luke chapter 2. Nianze Mark, the book of Mark chapter 11 verse 2. Mark 11 verse 2. And he said unto them, Go ye way to the villages over against you, And as soon as you enter into it, thou shalt see a colt tied, wherein never man has sat upon. Loose him, bring him. Verse 4, they went their way and found the colt tied by the door without in a place where two way met, and they loosed him. Verse 7, and they brought the colt to Jesus and cast their garments on him, and he sat upon it. And many spread their garments in the way, and others cut down branches of the trees and strawed them in the way. And they sat, and when they went before, and they sat followed cry, saying, Hosanna, Hosanna, blessed is he that comes in the name of the Lord. Chapter 2 of Luke, verse 28. And he took him in his arm and blessed God and said, Lord, now let thy servant depart in peace according to your word. For mine eyes have seen thy salvation. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu restoration, urejesho, na tukasema part of it tukaongelea kuhusu uombezi ama intercession ambao ni kesho, ni tuliongea jana, na leo ningependa niendelee kuhusu kuongea jinsi Bwana analeta urejesho ama jinsi Bwana analeta urejesho kupitia kubebea wengine mzigo ama kupitia intercession. Tusema maombi ambayo ni ya kuombea, ya uombezi ama intercession ni maombi ambayo unabebea wengine, you cut the burdens of the others. Na tukaanza pale tukasema wakati Ayubu alikuwa kwa hali mbaya, wakati alikuwa kwa uchungu, wakati alikuwa ameumia kila mahali, hakusema Bwana angalia hali yangu. Maandiko inatuambia he prayed for his friends ambao walikuwa wako sawa kabisa. Katika ile hali ambayo ni ya uchungu, alichukua nafasi ya kuombea wale ambao wamemkwaza, wale ambao wamemuona kana kwamba amekosea, lakini jinsi alipoombea, maandiko inasema God restored Job when he prayed for his friends. Akamrudisha all the losses he had gone, akarudisha uponyaji wake kwa sababu alichukua nafasi ya kuwabebea pale, ya kuwaombea wale ambao wako kwa giza hawaoni, wa kuwasaidia ama kuombea mbele za Bwana rehema. Na hapa nataka tuangalie leo kama Bwana anaweza akaleta urejesho sababu mtu amebeba burden. Au ambao tumeona mara examples nyingi kwa wale wengine ambao, lakini leo ningependa tuangalie Luke. Maandiko inasema Bwana akawatuma wawili akawaambia, nendeni kijiji ambacho kitawakabili, mtamuona mwanapunda ambaye hajatumika, kisha mtamfungua, mtamleta kwangu. Na mtu akiuliza waambie Bwana anamuhitaji. Sikia, kila mara ukiona hivyo kuna mambo unafaa ujue. Tunajua punda ni wa kutumika, lakini tunaambiwa hajatumika. Nini ambacho kilimfanya asitumike? Sama tunaambiwa alikuwa amefungwa. Hatujui kwa nini alikuwa amefungwa hiyo duration yote. Lakini angalia hapa, wakati Bwana amemtumana alikuwa amewekwa kwa sababu ya ajenda ya Bwana. Na mimi nimekuja kukuambia, hata mara nyingi unaweza ukaangalia kama kuna potential mahali uja exploit, ama kuna mambo ni kama umefungika mahali, ama kuna mambo ambayo hauelewi, ni kama usongi mbele, ni kama umefungika kama huyo mwanapunda. Lakini haya ni majira yako ya kufunguka na kuingia kwa upeo mwingine. Ni majira yako ya kuona Bwana akikuondoa mahali ambapo umekaa kana kwamba umefungika na kukuingiza mahali pasawa. Nasema ni majira yako ya kutumika na Bwana. Akasema enda mfungue na mlete. Na mtu yeyote akiuliza mwambie Bwana anamhitaji. Kuna watu watauliza maswali wakiona una advance, waambie ni Bwana amekuhitaji, ni Bwana anakutumia haya majira, ni Bwana ameingililia hali yako. Na maandiko inasema walipomleta yule mwanapunda akawekezewa nguo, akavalishwa nguo, akawekwa nguo nzuri juu yake. Hakuwekwa gunia kama wale wa kule kwetu na kwenu.
Akawekewa nguo juu yake nzuri, kwa sababu yule ambaye ako karibu kumtumia si mtungi, anabeba Yesu mwenyewe, si mitungi. Na kwa hivyo hawezi akawekewa nguo nzuri, ili wakati amembeba Yesu mambo ikuwe sawa. Na maandiko inasema Yesu alipokuwa amebeba Yesu, watu walianza kuweka nguo chini ili apite juu ya nguo. Wengine wanakata matawi wanamwekea asikanyange mchanga. Sikia, kila mara ukichukua nafasi ya kubeba Yesu, kuna heshima utabeba. Si kwa sababu ni yako, ni kwa sababu ya yule ambao umembeba, ni kwa sababu ya yule ambao umebeba burden yake. Kwa sababu punda kwa kawaida amebeba Yesu, amebeba burden ambayo ni ya Kristo, akapokea heshima fulani, akawa anatembea juu ya kile ambacho ana qualification kwamba maisha yake yote aendelee na watu wakimtandikia nguo atembee, lakini sababu amembeba Yesu, sababu amekubali kubeba burden ya kingdom, anatandikiwa nguo nzuri za pesa nyingi, anakatiwa matawi ambayo ni ya miti mizuri, si matawi ya miiba, si matawi ambayo ni ovyo. Unajua kuna miti ingine ama maua mengine hata kabla hujakata unasikia hii nitaikata kweli vile iko nzuri. Unasikia uko na part of it, hautaki ikatwe. Lakini hao ndio alikuwa anakatiwa, inawekwa mbele yake, akikanyaga si baria, anakanyaga anafurahia, anakanyaga anasikia vizuri. Si sababu yake, ni wakati anakanyaga Bwana mwenyewe akiaona anasikia yeye nimeheshimika. Sasa nikuonyeshe, ukisikia matawi ni kama vile unaweza ukamkatia mtu ukampea. Hapo Mombasa unapenda kupea wageni maua, huwa anapewa maua mazuri, si ile ambayo iko wrapped. Sasa hiyo ndio maua ama ndio matawi ilikuwa imekatwa inawekwa mbele. Unajua kuna maua mengine wanaona pale CPC kitupu na tunaitamani, nataka kuambia usitupe, lete, sababu ni life, lakini ime expire, lakini inakaa vizuri, lakini at that stage haifai kuendelea pale. Kwa hivyo inatupwa, inatumika siku moja, a very expensive huwa ni elfu ngapi? Inatumika siku moja inatupwa. Hiyo ndio ilikuwa level. Anapita, anawekezewa matawi mazuri, anawekezewa nguo za pesa nyingi, ambao wengine ni vile maandiko kuandika kila kitu. Wangeuliza, hii mnatandikia punda singeuzwa isaidie masikini. Ni vile maandiko kuandika kila kitu. Lakini nakwambia zilikuwa nguo za pesa nyingi, zilikuwa ni matawi mazuri, na yule punda akawa ni kama ako kwa gwaride, watu wanafuata wakimwimbia wakisema hosana hosana, in the highest is he who comes in the name of the Lord. Wakati ambao wanaimba wanafurahia, hata punda akafurahia wimbo. Lakini nini ambacho hasa wale wengine huwa wamezoea kutandikwa viboko, lakini huyu treatment yake ni tofauti. He is a burden carrier. Wakati umechukua nafasi ya kubeba the burdens, mahali kwingine wengine hawafiki, hiyo milango itakufungukia. Wakati ambao umebeba the kingdom burden, kuna milango ambayo itafunguka, not common to all but specific for you, the burden carrier. Sema amen. Sema amen ya nguvu. Maandiko inatuambia hivi kwamba Luke chapter 2 kwamba akamchukua akamweka, verse 28, akamchukua akambariki na akamwambia, Bwana, acha mtumishi wako aondoke kwa amani. Kwa sababu gani? Anasema which thou hast kwa maana nimeona wokovu ule ambao umetengezea watu wote wa ulimwengu. Na anamwambia acha mtumishi wako aondoke kwa amani sawasawa na neno lako. Huyu ni Simeoni ambaye Bwana alikuwa amemwambia kwamba hataiaga dunia, kwamba ataishi mpaka aone wokovu wa Israeli. Na miaka ikasonga, to some point akatamani kufa, to some point akatamani kwenda, lakini neno la Bwana ni thabiti, lilikuwa limesimama kwamba hautakufa mpaka uone wokovu. Na maandiko inasema led by the Spirit when he came, alipoletewa Yesu hapo, Roho akamkumbusha, sikia hapa, Kulikuwa na watoto wengi walikuwa wameletwa kwa hiyo nyumba for dedication by the same person. Na watoto wote walikuwa sawa. Huyu hakuwa ameandikwa mahali huyu ndiye Yesu, ama hakuwa tofauti. Alifanana na wengine 100 kwa 100. Lakini wakati ameingia akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo siku naamini kulikuwa na watoto. Na kama waamini hiyo siku, hiyo wiki kulikuwa na watoto walikuwa wanaletwa. Na kama waamini hiyo wiki, hiyo mwezi kulikuwa na watoto wameletwa. Na kama waamini siku, huo mwaka. Lakini alipoletwa huyu for dedication, maandiko yanasema huyu Simeoni akiongozwa na Roho akatambua huyu ni Mwokozi. Na akasema, Bwana, mtumishi wako anaweza akaenda kwa amani. Kwa nini ambaye alitambua? Kwa nini Bwana alikuwa amemwambia utaondoka mpaka uone wokovu? Kwa sababu alikuwa bankaria. Alikuwa ni mtu wa kuombea ulimwengu. Bwana, ni lini wokovu wa ulimwengu utakuja? Alikuwa bankaria, alikuwa ni mtu wa kuomba, alikuwa anakaa kwa hekalu akimuomba Bwana for the consolation of Israel. Na maandiko inasema Mungu akawa akamuongelesha akamwambia, hiyo naomba itatimia. Na itatimia hata wakati wako utaiona kwa macho yako kabla hujaiaga. Na wakati imetimia, Mungu anamwambia Yohana ametambua, sorry, Simon ametambua, Simeoni ametambua kwamba kile ambacho Bwana aliniahidi kimetimia. Sikia hapa. Kama tuko pamoja sema haleluya. Na kuombea kwamba wakati Bwana amefanya kile ambacho ameahidi, utakuwa na uwezo wa kutambua. Kuna Mafarisayo na Masadukayo, watu wa theology, wakola, walimu wakuu, walikuwa wanangojea Yesu na wameandika habari zake nyingi sana. Walikuwa wanajua prophetics, lakini ajabu ni kwamba wakati amezaliwa hawakujua. Hata wale wajua ni waganga. Mpaka wakapita kwa mfalme wakamwambia ako wapi yule amezaliwa? Akawaamusha, akawaambia chunguzeni. Wakaenda kwa vitabu wakasema huyu alikuwa azaliwe Bethlehem Juda. Hawajui kwamba amezaliwa, na wakati amekuja pia hawakumtambua. Ili hali walikuwa wanasema atakuja, walikuwa wanaongea kana kwamba wanajua kila kitu. Sikia, kuna watu wa nini wanajua kama kila kitu, anakuambia unasema hii, lakini mwambie muombea huyo apone, ni mgonjwa. Hata hawezi akaekelea mgonjwa mkono akapona. Hata hawezi akafukuza ile pepo nyonge kabisa ambayo iko karibu kufa. Why? It is a form of godness but denying the power. Nakaa najua, lakini kile ambacho unahitaji not much knowledge. It is good to have much knowledge, but God inside of you. Maandiko nasema akatambua kwamba huyu ndio kile ambacho Bwana ameniongelesha. Na mimi nakuombea kila utatembea leo na huu mwezi wote na mwaka wote, utakuwa unafika unajua kila hatua, unatambua ni nini inaendelea, na unatambua Bwana anahitaji ufanye nini kwa haya majira, na unafanya, unapokea matokeo. Akasema, akambariki na akaombea na akamwambia Bwana, you can let your servant depart in peace. Nataka nikuonyeshe kitu. Huyu, sikia hapo. Ndio inanirudisha mahali kwingine ambao sikuwa nimepanga. Ukisikia mtu anaomba you can let your servant depart in peace, alijua maombi ya vita. Kuna nguvu ambazo huwa zinataka kutamatisha mtu ama maisha ya mtu ama nafasi ya mtu ama biashara kabla ya wakati, na ni lazima utambue maombi ya special warfare kama utafika kwa hatima yako, na kama utatimiza assignment 100 kwa 100, you have no option. Sema amen. Sema amen ya nguvu. Na nimekuambia jambo zuri sana, kama utaipuuza, you shall thank me forever. You shall thank God forever. Kwa sababu ya kujua hivyo. Watu wengi hufika mahali, lakini akiangalia what he has covered, na kwa it's like amekuwa akikimbia akirukaruka kamba mahali pamoja. A lot of energy, no movement. Mark time. Sababu amezuilika na the four forces I've been teaching. Lakini mpendwa akijua maombi ya vita atamaliza na aseme mwendo nimeumaliza, vita nimevivika vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Si imani yangu imepotea ama safari imekatizwa.
Utamaliza vyema sababu you are a fighter. Sema amen. Maombi ya vita mzuri sana, lazima uijue kama utafika mahali unaenda, na si kujua uyafanye on daily basis. You bind devils, unawaweka mahali pa chini where they belong. Wachawi unaweka chini ya miguu yako where they belong. Forces of darkness, spiritual wickedness, a principality and the power, you wrestle them. Unatoka unatembea chini ya uvuli wa Mwenyezi na chini ya ushindi mkubwa, sababu kila demon imefungwa. Wachawi ambao wanatumia nguvu zote watakuwa hawana nafasi ya kusimama mbele yako. Unawanyamazisha kabla hawajachukua hatua. Wale ambao hupigana vita hawangojagi vita ikuje ndio wapigane, huwa wanapigana vita kwa mbali. Ndio maandiko yanasema you shall possess the gates of your enemies. Unasimamisha adui kabla hajainua kichwa. Sema amen. Sikubali kupigana vita ambavyo vimekuja. Pigana kabla hazijakuja. Maandiko inasema hivi, on the same temple, on the same place, katokea mama mwingine. Huyu tunaambiwa specific alikuwa na miaka 84. Na tunaambiwa he ministered before the Lord in prayer and fasting. Ukisikia mjane anaomba mbele za Bwana, alikuwa anahudumu kupitia maombi na kufunga. Day and night he cried before the Lord. Ay, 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 ay. Huyu si mtu alikuwa anamwombea Bwana nipe mzee. Si mtu alikuwa anaomba Bwana nibariki na gari. Ni mtu ambaye alikuwa anaombea, ni mwombezi. Alikuwa amebeba burdens of the others. When you carry the burdens of others, longevity, long life inafanyika your portion, ambao ni baraka. Amen. Kwa hivyo sababu alikuwa wa kubeba mizigo ya wengine, maandiko inatuonyesha how old she was, na bado alikuwa na nguvu. Na tunaambiwa yeye nafikiri Simeoni alikuwa mzee kumuliko, ndiye anataka kuondoka. Huyu mama aombe aende, ako hapo sijui mpaka miaka ngapi, lakini akambariki mtoto na akatabiri bila kusikia. Amekuja Simeoni amemaliza naye akaendelea pale, akatabiri akamtambua. Why? He has been a burden carrier, bearer. Na kwa hivyo anajua by the Spirit kwamba this is it. Huyu ndiye yeye ambaye tumemngojea, na akamnenea baraka. Kila mara ukifanyika wa kubeba mzigo kwa nyumba ya Bwana, baraka ambazo zinakuandama. Number one among many, longevity, long life. Hakuna nguvu itatamatisha maisha yako, kwa sababu Bwana atakulinda. You are a treasure before the Lord. He will keep you, na atahakikisha amepigana vita zako. Number two, all the promises of God, zile ambazo amekuahidi zinatimia kwa bila moja kufeli. Kama huyu Simeoni, hata wakati ameona kana kwamba inafeli, mpaka ikatimia, akamwambia Bwana, nimemaliza assignment, you can let me go in peace. Sikia, na mimi nakuombea, hata wewe itakuwa maombi yako. Hautaenda bila amani, hautaondoka kwa ulimwengu kabla ya wewe kuridhika. Umemwambia Bwana, nimeridhika. I have seen all what you intended me to do. Nimefanya kazi yote. Let your servant depart in peace. Hiyo ndio nakuombea, itakuwa maombi yako, kwamba utaondoka wakati umekamilisha kila kitu. Sema amen. Kama unataka kuondoka kabla, ama ulikuwa uondoke mpaka Yesu akuje. Hata kama Yesu akuje, hata kuja mpaka umalize assignment yako. Sema amen. Mpaka umalize mia kwa mia, mwambie Bwana, nilikuwa sitaki kuondoka, sasa tukujie. Ndio maombi yangu kwako. Sema amen. Kwa hivyo longevity, long life inakuwa sehemu yako. Number 3, huyu Simeoni tunaambiwa wakati anaomba hivyo, unamaliza assignment, anaomba kwamba chochote ambacho nilingojea kimetimia, hakuna kitu ya kunifunga, nikubalie niende tena kwa amani. Unamalizia safari yako vizuri ya chochote ambacho unafanya kwa amani. Number 2, number 4 ni kwamba kulingana na yeye anasema si, yani anasema you can let your servant depart, kwa sababu amekamilisha assignment, si kwa sababu imebaki nusu, si kwa sababu sasa ameridhika mia kwa mia. Why? He became a burden bearer.
Na mimi nakuombea haya majira, usikubali mpendwa kukaa kama punda wale wengine wa kawaida. Be a burden carrier wa kingdom. Usikubali kukaa kama wapendwa wengine wa kawaida. Be a burden carrier. Hiyo itakutofautisha na wengine kabisa kabisa. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikawa mbeba mzigo, ukasaidie kanisa ikawa watu wa kubeba mzigo wa ufalme, kwamba naombea kila mmoja amesikia hii neno, Bwana atakuwa na roho tofauti na kufanyia kazi wakaone baraka za ajabu. Siku ya leo katembee chini ya uvuli wa Mwenyezi, na Bwana upendo mkuu ukaonekane, ushindi mkuu, milango mikubwa ikawafungukie, hata wakibeba mzigo wako, hata baraka ya ajabu ikawaandame kwa maisha yako, na kutukuza na kuheshimu, sifa zote kukurudie. Unusual breakthrough be their portion forever. I thank you and I give you glory. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Najua hata kuja Morning Glory it takes a burden carrier. Hiyo ni ishara ya burden. Mwenye ana burden amelala na akajiongeza blanketi. Lakini kwa sababu kuna compelling burden imekusukuma ndio umekuwa hapa. So you are the right person for the message. Na Bwana atakupeleka mbali sana. Sema amen. Kama umeamini sema amen. Chukua sadaka yako ambayo unamwambia Bwana, hii sadaka acha ikanifungulie milango mikubwa leo. In Jesus' name. Bow your heart, unamwambia Bwana, this is a seed to my prayers. Kama walipa na M-Pesa ni paybill 991070, account ni 2A Nyali West. Alafu hiyo code unaiandika vizuri. Hii inaitwa Morning Glory Use. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, kapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba siku ya leo. Milango mikubwa ikafunguke. Hii sadaka ikanene Bwana kwa sauti kubwa, kuthibitisha neno lako kwa maisha yangu, kuthibitisha na kujibu maombi ambayo tumeomba hata zaidi, na utukufu ukakurudie. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana, kama kuna fungu la kumi special seed utaleta. Sisi wote hapa ni watu wa kutoa fungu la kumi, naye Bwana atabariki maisha yako kabisa kabisa. Tukiendelea kutoa na kukumbusha kwamba leo ni Thursday na tuko na mwelekeo mpya wa PBG. Sisi wote, kila PBG, kila John, kila James lazima afikie mtu wake, faithful disciple. Kila Peter afikie watu wake wawili, na tutoke nje sisi wote na tulete mavuno kwa nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Sina Peter hapa. Kama uko Peter sema amen. Hiyo ndio mwelekeo tumepewa. Embrace it, the earlier the better. Usishangae wengine wameenda na wewe umebaki. Pastor wako ni nani? Kila mahali hiyo ni yote tulipewa pamoja. So ni kukimbia kwa ground. Kwa hivyo leo kila mmoja mobilize your people. Singojee watu wengine wa senders ndio wanaripoti na Nyali West umebaki, hapana. Kila mmoja unatoka nje as we carry that burden. Utaona kile kitakutendekea kwa maisha yako. Sema amen kubwa kama utafanya hivyo. Kama utafanya, nyamaza. Kama utafanya, sema amen. Ongeza sauti, sema amen. Okay, ni wangapi wataenda nje leo? Nasema wewe utaenda tu, utabeba hiyo burden. Asante sana, Bwana awabariki. Nani anasema mimi sitaenda, sitaenda? Usikuwe lukewarm, wewe si kinyonga, ni uende ama utaenda. Inua mkono, kuwa mwaminifu, onyesha Bwana. Usipoinua jua unadanganya. Huwezi kuwa lukewarm. Nani anasema hataenda yeye? Amen. Kwa hivyo hao wengine wote tutaenda, si ndio? Haya, wale ambao wataenda ni wangapi? Inua mkono tu. Inua vizuri, onyesha Bwana, naona.
Sasa hao wengine mko katikati. Unajua hakuna mahali pa katikati, ni uamue. Na kwa hivyo sababu uko katikati, wewe ni wa kwenda nje. Nimekutangazia hivyo, simama kwa miguu yako. As you carry the burden, utaona baraka kubwa kwa maisha yako. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baba, nabariki watu wako wakabarikiwe. Mipaka yako ikapanuke, ukawafungulie milango na ukawawezeshe. Hata wakitoka nje, maajabu ikafanyike kwa maisha yao. Nakupa sifa, matunda tukayaone Bwana. Siku ya leo ikawa baraka kubwa kwa kila mmoja wetu. Malaika ambao tulinda akalinde, alinda nyumba akalinde tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Amen. Sikuwa na siku njema ya baraka. Bwana akubariki. Tuko na Grace hao pia. Patikana kama uko town, Bishop Soloka kwa Kenya Cinema. Bwana akubariki sana. Amen. Kisha after outreach hiyo report tutakuwa na report leo, all PPG leaders tutakuwa tunatuma report kama vile tunatuma ya sadaka. Na Bwana atatubariki. Amen. Hiyo report itafikia Papa, kwa hivyo make sure umeituma. Amen.